Ikiwemo kazi za mikono. Kwa JKT inawafungua vijana kuingia kwenye maeneo mengine ya kazi na kuweza kujitegemea. Yote haya yanayofanywa ndani ya jeshi hili ni kutekeleza dira ya nchi yetu, na kwa sasa tunatekeleza dira ya 2025 ambayo kwa msisitizo mkubwa imeelekeza kujenga uzalendo, utaifa na kuimarisha umoja. Lakini tukiacha dira, jeshi la JKT pia linakwenda kutekeleza mpango wa tatu wa miaka mitano, mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano unaotekelezwa nchini kwetu ambao tunatarajia utamalizika mwaka 26-27. Na mpango huu na wenyewe umehimiza mambo kadhaa, lakini jambo kubwa ni kuchagiza wajibu wetu wa kutumia rasilimali za ndani ili kujitosheleza na mambo yetu, tuna matakwa yetu tunayotaka ndani, ili kuondoa utegemezi bila kusahau mila na desturi zetu. Sasa katika mpango ule pia, na haya mambo pia yanafanywa na JKT, mpango umehimiza kuendeleza na kuimarisha vyuo vya ufundi na ufundi stadi au stadi za maisha, na hili nalo linafanywa kwa kiasi kubwa na jeshi hili. Lakini mpango umehimiza kuendeleza ujuzi, na ni imani yangu kwamba wale wote wanaoingia kwenye jeshi hili wakiwa na ujuzi fulani, wakiwa ndani ya jeshi hili, ujuzi ule unaendelezwa. Lakini pia mpango wa miaka mitano umehimiza uwezeshaji wa vijana, youth empowerment. Na katika uwezeshaji wa vijana kuna matawi kadhaa: kuwawezesha vijana kufunguka, wawe wa fikra nzuri kiuchumi, lakini pia kuwa na fikra nzuri kwa nchi yao. Kwa hiyo jeshi hili linafanya kazi hiyo, lakini pia jeshi hili linatengeneza ajira, ambao pia ni jambo lilosisitizwa kwenye mpango wa miaka mitano. Lengo kubwa likiwa ni kuwawezesha vijana kupunguza kiwango cha umaskini na kupunguza kwa kiasi kikubwa utegemezi. Nchi yetu iwe inaweza kujiendesha yenyewe. Sasa ukiangalia yaliyoelekezwa kwenye mpango wa miaka mitano na dira yetu na yale ambayo yameelekezwa au ni majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa, alisema hapa Meja Jenerali mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwamba kazi kubwa ya JKT ni malezi, uzalishaji na ulinzi, na haya yote ndio yaliyohimizwa pia kwenye mpango wa miaka mitano. Sasa niseme kwamba azma ya serikali ni kuongeza uwezo kwa JKT ili iendeshe majukumu yake haya na waweze kulea vizuri vijana wetu. Ninafarijika kuona kwamba sasa kuna mwitikio mzuri wa vijana kujiunga na jeshi hili. Nilikuwa nanong'ona na Meja Jenerali Rajab kwamba walikuwa wanachukua vijana kwa sifa kadhaa, lakini wakakuta vijana wengi wanakosa fursa ya kuingia. Kwa mwaka huu wakaweka kwenye mtandao kwamba kuanzia tarehe hii mpaka hii, vijana wote wanaotaka kujiunga na jeshi hili wajaze fomu katika mtandao, na wamepata maombi 52,000 nadhani na mamia kidogo, ambao sasa ilikuwa ni mzigo mkubwa kwao, lakini serikali tumewawezesha waweze kubeba vijana wote, na tutaendelea kuwawezesha ili waendelee kubeba vijana wote. Kama inavyofahamika kwamba serikali inakuja na programu nyingi za kwenda kuwajenga vijana baadaye, lakini programu maarufu kwa sasa ni ile inayoitwa Building a Better Tomorrow, kujenga kesho nzuri ya vijana. Na programu hii inawapeleka vijana kwenye mambo ya kilimo cha mazao, ufugaji, iwe wa mifugo au wa nyuki, lakini pia kwenye uvuvi au swala zima la uchumi wa bahari, uchumi wa buluu, uchumi unaotokana na maji, uchumi wa buluu. Sasa mpango huu ni lengo la serikali kuunganisha au kuratibu Shughuli zinazofanywa na JKT kuingia kwenye mpango huu. Kwa tunaposema tunakwenda kukarabati makambi zaidi, makambi yanayofuata yanayokwenda kurekebishwa, mbali na mafunzo ya ukakamavu na kijeshi, yataungana na mpango wa BBT ili kuwajengea kesho nzuri vijana, na wanapotoka pale wajue wanakwenda wapi, wanakwenda kufanya nini. Kinyume na sasa, vijana wakitoka hawakupata nafasi ya ajira, wanazubaa mitaani. Kwa hiyo tunakwenda kuunganisha mpango wa BBT na kinachofanyika JKT ili vijana wawe na mwelekeo mzuri. Waheshimiwa viongozi, makamanda na ndugu wananchi, nimetaja tu baadhi ya mambo ya msingi ambayo Jeshi letu la Kujenga Taifa limekuwa likifanya katika kuwajengea vijana utayari wa kulitumikia taifa lao. Na sisi sote hapa ni mashahidi wa kazi kubwa na za kutukuka ambazo JKT wamekuwa wakifanya katika taifa letu, kama tulivyoona kwenye maonyesho yao hapa. Ujenzi wa miradi mikubwa, shughuli za uokozi kwenye maafa, kazi mbalimbali za kujitolea na kadhalika yamekuwa yakifanywa na jeshi hili. Nataka niseme baadhi ya kazi zilizofanywa na jeshi hili ni kubwa na za kuonekana. Kwa mfano, jeshi hili, mkuu wa jeshi alisema, wameweza kujenga ukuta wa kulinda madini yetu ya Tanzanite kule Mererani, ni kazi ya JKT. Lakini mji wa serikali hapa Mtumba, JKT pamoja na kandarasi nyingine, lakini JKT na wenyewe wamo kwenye mji wa serikali Mtumba. Ujenzi wa ikulu ya Chamwino, ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kazi ya JKT pamoja na professions zingine zilizosaidiana nazo. Sasa hii ni baadhi tu ya miradi iliyofanywa na jeshi hili. Shirika la uzalishaji mali la Suma JKT, kama alivyoeleza mkuu wa JKT, limekuwa likifanya biashara mbalimbali na kutoa gawio na kulipa kodi stahiki za serikali. Tunawapongeza sana mkuu wa jeshi na wana JKT kwa mchango wenu huu mkubwa kwa taifa na kwa mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 60 iliyopita. Hamna budi kujipongeza na kusherehekea. Nami kwa niaba ya serikali na Watanzania wote nitoe pongezi na shukrani nyingi kwa Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Wananchi kwa ujumla. Na shukrani hizi ni pamoja na wote waliopita kuliongoza jeshi hili. Waheshimiwa viongozi, makamanda na ndugu wananchi, pamoja na mafanikio yote yaliyosemwa hapa, JKT inakabiliwa na changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na uchache na uwezo mdogo wa makambi kuchukua vijana, upungufu wa zana mbalimbali na mitambo, uchakavu wa miundombinu ya makambi na muda mdogo wa mafunzo kwa vijana wanaokwenda kwa mujibu wa sheria, unaosababisha mafunzo kutotolewa kwa ukamilifu. Na kama alivyoeleza mkuu wa JKT, miaka ya nyuma tuliumba kidogo na tukasitisha shughuli hizi, lakini sasa kuanzia mwaka 2013 tumerejesha, na sasa mafunzo haya yatakwenda kwa kasi kubwa na kwa kiwango kikubwa. Hapa nataka nitoe maelekezo kwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuandaa mpango mkakati wa kurekebisha makambi haya na yale yote yanayotakiwa kwenye jeshi la JKT. Tuanze na upande wa malezi ya vijana ili serikali ijielekeze huko. Lakini hatua ya pili tutakayochukua ni kuwezesha Suma JKT kama shirika kuweza kuingia kupata mikopo ili wazalishe na waweze kurudisha mikopo, lakini shirika liendelee. Kwa hiyo kama kutatakiwa udhamini wa serikali au vyovyote, serikali tuko tayari kuwezesha Suma JKT ili iweze kuzalisha kwa kiwango kikubwa. Dhamira ya serikali ni kuliboresha Jeshi la Kujenga Taifa ili liwe jeshi la kisasa zaidi linaloendana na wakati na kutimiza majukumu yake kwa ufanisi wa hali ya juu. Mafunzo yanayotolewa na JKT yawasaidie vijana kuwa wazalendo wa kweli wanaothamini utaifa, umoja na mshikamano wa Watanzania.
Na wanaopenda kufanya kazi kwa moyo wa kujituma na kujitolea. Kwa wale watakaoendelea na kazi katika vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama baada ya kumaliza mafunzo yao, nataka wawe na weledi wa kuaminika, kutumainiwa na wanaoweza kweli kuilinda na kuitetea nchi yao bila hofu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, kabla sikumalizia, naomba nami nichukue fursa hii nishukuru sana Jeshi la Kujenga Taifa kwa, sijui niseme zawadi, sio zawadi, lakini kwa tunu, hii tunu, tunuko mlionipatia. Inaitwa nini? Tunu, tunuko, tunu, tuzo. Tunzo. Ni Mswahili lakini hapo pamenipita. Kwa tunzo mlionipatia, nilikuwa najiuliza hii tunzo kwa kikubwa kipi nimekifanya, lakini tunzo ni tunzo, nashukuru sana. Kama sijafanya basi nitaendelea kufanya. Nashukuru sana. Waheshimiwa viongozi, makamanda na ndugu wananchi na watoto wangu wa JKT, nihitimishe kwa kurejea tena pongezi zangu nyingi sana kwa jeshi hili na niwatakie mafanikio zaidi katika utekelezaji wa majukumu yenu. Tambueni kwamba ninyi ni tegemeo kubwa kwa taifa, taifa linawategemea na ni taifa litakalowajenga. Kwa hiyo kwa sababu taifa linawategemea, taifa litakuja kuwajenga. Mungu libariki Jeshi la Kujenga Taifa. Mungu ibariki Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunakushukuru sana.
Huko bado Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana, asanteni sana.
Tunakushukuru sana kwa hotuba yako Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaomba sasa kwa heshima na taadhima utuzindulie kitabu maalum cha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Makofi na vigelegele. Kitabu cha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa kinazinduliwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Asante Mheshimiwa Rais kwa uzinduzi huo. Kwa ridhaa yako inaombwa tupate burudani fupi kutoka kwa mwanamuziki Christian Bella na Malaika Band. Wimbo Nani Kama Mama. Malaika Band, karibu.